Habari za leo mpenzi mtazamaji wa VOP TV, karibu katika kipindi cha kupendwa cha Mbio za Leo. Mbio zetu za leo zimeweza kuishia katika Baraza la Sanaa Mwanakwerekwe jijini Zanzibar, ambapo leo kulikuwa na uchaguzi wa Injili pamoja na makamu wake baada ya kutokea sababu za hapa na pale kuto kupelekea uchaguzi huo kutofanyika leo na kuomba radhi.
Ndugu waandishi wa habari, kwa jina naitwa Godfrey Ephraim Mbota, ni mwenyekiti wa chama cha muziki wa Injili hapa Zanzibar kinachoitwa CHAMWIZA. Nawashukuru sana kwa siku ya leo mmefika kwa ajili ya shughuli yetu ya uchaguzi wa viongozi wa chama. Lakini kulingana na katiba ya CHAMWIZA Zanzibar, kwa siku ya leo imebidi kikao kiahirishwe kwa sababu wajumbe hawajafika wote. Katiba inasema kwamba wajumbe lazima wawe robo tatu wa kuweza kuwachagua viongozi wa chama, na wajumbe wamefika robo tu. Kwa hiyo haiwezekani niseme kwamba poleni sana. Kwa siku ya leo tumeahirisha uchaguzi wetu mpaka siku tena itakapotangazwa. Sababu ya kuahirisha ni kwa sababu ya wajumbe hawajafika robo tatu ya wajumbe wote wa mkutano mkuu wa chama. Kwa hiyo ni sababu kubwa ambayo imesababisha leo tuahirishe uchaguzi wetu. Taarifa wanazo na walipewa kwenye vikao na ilitangazwa zaidi ya mwezi mmoja, lakini imetokea dharura, wengine wamefiwa, wengine wako nje ya Zanzibar. Kwa hiyo hizo ni sababu ambazo ni kuu ambazo zimesababisha siku ya leo tusifanye uchaguzi, lakini taarifa wanazo. Na kwenye katiba yetu hatukuweka kana kwamba labda wangeliweza kupiga simu online. Kwa hiyo ingeliweza kutusaidia sana kama wapiga kura wangeliweza kupiga simu online, ingeliweza kutusaidia na tukaendelea na zoezi. Lakini kwa sababu hatujaweka, kwa hiyo imebidi tuahirishe. Uchaguzi utafanyika baada ya mwezi mmoja tena, pindi maandalizi tena pia tukiyaweka sawa, tutaitisha tena kikao na nadhani tutaendelea tena na uchaguzi huo. Uchaguzi huu ulikuwa unawahusu wanachama kumchagua rais wa chama na makamu wa rais wa chama, katibu mkuu, katibu msaidizi wa chama na mhasibu wa chama.
Na Aquinas Mapunda, ni mwenyekiti msaidizi wa serikali ya mpito wa chama chetu cha CHAMWIZA. Mpaka sasa hivi naona imeridhiwa na wajumbe, na bado tunaendelea na mchakato ili kuona kwamba tunafanyaje ili tutakapoitana tena lisije likatokea.
Kwa majina naitwa Jafet Vincent, ni mwanachama wa CHAMWIZA, chama cha muziki wa Injili Zanzibar. Na tunafahamu leo tulikuwa tuna swala la uchaguzi, lakini imetokea kidogo ya makosa kidogo ya quorum haijatimia, yani idadi ya wanachama ambao wanatakiwa wafanye uchaguzi haijatimia, ndio maana hatukuweza kufanya uchaguzi. Maana katiba yetu inasema ni robo tatu ya wanachama ndio wanatakiwa wafanye uchaguzi, na kweli leo tulikuwa na dhamira ya kufanya uchaguzi na wagombea walikuwa wamefika tayari, lakini hatukuweza kufanya uchaguzi kwa sababu karibia robo tatu ya wanachama hawakupatikana. Na tulikuwa tumefika hapa, lakini wengine walitoa udhuru, wengine imetokea mambo yasitofahamu huko kwenye kazi zao, lakini hawakuweza kufika. Lakini dhamira yetu ilikuwa ni kufanya uchaguzi. Ni kweli kwa mujibu wa katiba yetu inavyozungumza ni kwamba tunaweza tukaahirisha siku ya kwanza ya uchaguzi kwa sababu kama idadi haijatimia, lakini siku ya pili pia tunaweza tukaahirisha kwa wale watu idadi ambayo tulikuwa tunahitaji ya robo tatu, lakini siku ya nne kama haikutimia itatupasa tufanye uchaguzi hata watu wawili, kwa sababu ndivyo katiba inavyosema. Kwa sababu watu watakuwa na excuse kila siku, kila siku watakuwa na sababu, lakini kama ndivyo hatutoweza kupata viongozi kwa kila siku ukisema usikilize sababu za watu. Lakini katiba inasema Ikifika mara ya tatu watu hawakufika, basi hata ikiwa watu watano mnaweza mkafanya uchaguzi.
Lolote la mwisho la kumalizia?
Mimi niwashukuru sana na tuendelee kuombeana katika masuala haya. Unajua ni changamoto pia kuongoza watu na kupata viongozi pia ni changamoto pia, na kuamini huyu ni nani anafaa na huyu ni nani hafai katika kuongoza chama, lakini tunaamini Mungu atatupa kiongozi ambaye anaweza kaongoza chama na chama cha muziki wa Injili Zanzibar na kikaenda vizuri.
Kushukuru.
Asante sana.